Yes, karibu sana kwenye exclusive interview. Leo nimefika maeneo ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam, sehemu ambako Mashalove alikuwa na shughuli yake, harusi yake ni ndoa ya asili ambayo ameamua kufunga maeneo ya Uswahilini. Yeye anadai kwamba ni Mzaramo na of course amezaliwa hapa hapa Pwani na ni mtu wa Pemba huko. Leo ataniambia nini ambacho kimemkuta hasa. Masha, inakuwaje?
Kabila langu kabisa. Unataka kujua mimi ni nani? Mimi ni Mzaramo. Ndio maana nimeubeba hapa uhalisia wa Kizaramo kabisa. Nimetokea Malui huko kwa Wazaramo. Huyo ni mamangu mzazi. Lakini vile vile mamangu amezaa na Mpemba. Sio Zanzibari, Pemba kabisa. Yes.
Kwa nini leo tumeona ni hali hii? Umenyoa upara lakini pia umepakia ufuta kwenye mwili wako. Sehemu nyingi za mwili wako. Ni ndoa ya asili au ni nini hii?
Hii ni ndoa ya asili.
Ndoa ya asili Masha na nani sasa?
He, unataka kumjua mume wangu? Aka, hata sitaki.
Ulisema utafunguka leo, tuambie ni nani?
Aka. Mume wangu anajielewa, afu yuko Marekani.
Sio yule aliyekuwa amekubeba mgongoni.
Ah.
Watu wanasema Masha ni mtu wa kujishaua sana. Yaani Masha zake yeye ni anapata deals lakini maisha yake hatuyaoni hadharani. Masha, wewe maisha yako unaendeshaje pamoja na deals ambazo unazifanya unazipata?
Yaani kwanza itambulike kabisa. Mtu ambaye anajiposti yeye ana hela, hana hela. Hiyo inafahamika dunia nzima. Mimi nina maendeleo yangu makubwa tu nayafanya, najenga, nina ujenzi, umeona? Nina familia. Siwezi nikajiposti eti nina gari, siwezi nikajiposti eti sijui nina nyumba, siwezi nikajiposti eti sijui nina nini. Kwani yaani nikiposti ili iweje? Siwezi kuposti.
Kwa hiyo Mashalove unamiliki nyumba yako.
Soon nitaiposti. Nasubiria iishe. Soon tutaheshimiana, mimi najenga.
Ukaribu wako na Zuchu umepungua sasa hivi, sio kama zamani.
Sio kweli. Mbona sisi tuko karibu na tunacheka tunapiga. Jana tu mara mwisho kanitumia message DM, juzi tulikopo wote. Ni bosi wangu, sasa ukaribu unapunguaje? Nani atalipa kodi?
Ni kwamba sasa hivi Masha upate na deals za kwenye ngoma za Zuchu kucheza na nini.
Hapana, ukishakuwa video ya queen mara moja hutaki kurudia tena kwa msanii huyo huyo. Sasa itakuwa si kutakuwa hakuna kitu cha tofauti kwa sababu kwenye video lazima ziwe, yani lazima kuwe kuna kitu cha tofauti. Usije kuniambia Zuchu yeye kila siku atakuwa mimi ndio video vixen wake. Yaani hiyo sio kweli jamani. Wewe mwenyewe pia unashindwa kujiongeza. Ina maana hakuna watu wengine ambao wanahitaji nao pia wakawa ma video vixen. Mimi nilishakuwa kwenye nyumba ndogo na ndio hatutokea video queen kama mimi. Yaani watacheza wote, lakini hawezi kutokea kama Masha.
Zuchu anakulipa vizuri sana.
Ananipa vizuri. Napewa hela, nalipewa kodi, nafanya kila kitu. Na nikiwa sifanyi kazi yoyote, yeye ananisaidia tu kama mdogo wake. Kama mi dada yake, maana mimi na yeye mimi mkubwa. Anipete hata mwaka mmoja. Mimi na Zuchu. Zuchu ni mtoto mdogo. Mimi ni mkubwa.
Umemwacha miaka mingapi Zuchu?
Zuchu nimemwacha kama miaka 7 hivi sijui.
Zuchu sasa hivi ana miaka 29 anaenda 30. Masha na moto atakuwa na miaka 37.
Alishawahi kusema ana miaka 29. Alishawahi kusema ana miaka 39.
Details zinasema hivi.
Hapana, usio na kalili. Zuchu ni mdogo sana.
Zuchu ana miaka mingapi?
Wewe unanichekesha sana. Wewe ukiona kale katoto kama kachanga. Mimi kwa mimi ninavyojua Zuchu ana miaka sijui 23 au 22. 15 fulani hivi. Mtoto kasimama kama rura.
Masha, Zuchu ana miaka mingapi?
Miaka yake ndio sishakutajia jamani. Mbona kama anafanya shakis? Yaani kama unalitandika.
Watanzania wanakutazama Masha.
Wananitazama, Zuchu ni mdogo jamani, ana miaka 23 au 22.
Jamani. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Diamond bado anaendelea kukulipia kodi kama ilivyokuwa zamani. Uliwahi kuzungumza hivi?
Kama kawaida, yani kila siku. Yaani kama kawaida na kila siku. Mimi sina chochote ninachokifanya. Lakini ananilipia kodi kama mdogo wake.
Na mume wako sasa Masha anafanya kazi gani?
Mume wangu gani tena?
Kwa nini asitimize majukumu hayo yote ambayo anafanya Diamond Platnumz?
We. Mimi nimeolewa kwani nimesema? Hapa nilisema nimeolewa?
Ndoa ya asili tumefunga hii.
Hapana. Mimi nimefanya matambiko bwana, leo sijaolewa, usiniharibie huko kwa wachati nikashindwa kutongozwa. Nimegaili sijaolewa. We Liki Media nimegaili.
Hujaolewa?
Bongo 5 nimegaili sijaolewa. Nilikuwa nafanya matambiko. Sasa jamani, mtu kila siku nakuwa mabalozi. Mtu gani huyo eh?
Lazima kidogo ufanye tambiko.
Mpaka sasa hivi yani nina mabalozi 5. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa riziki hii anazonipa. Silogi wala sichawi. Ila nafanya matambiko, sisi Wazaramo tunafanya matambiko muda wote. Hivi tu.
Mtu akijichanganya uko naye.
Niko naye, naruka naye. Una lingine?
Bwana, mimi nimemaliza Masha, na lipi la kuambia Watanzania?
Kikubwa ninachoambia Watanzania, Naomba tuendelee kunisupport. Taila wao hapa naongea. Manyonyo wao, rais wa manyonyo waendelee kunisupport. Mimi nawapenda sana. Naomba na wao wanipende na waniombee dua kwa Mungu. Mimi bado ni mtoto.
Na unafanya matambiko? Wakuombea kwa Mungu unafanya matambiko?
Sitafanya matambiko jamani, oh. Kwani matambiko nani ambaye hafanyi? Kuna mtu ambaye alogi? Wewe unakuniambia mpaka sasa hivi hapo ulipo hujai kwenda kwa mganga? Tuongee ule ukweli, kuna mtu hapa ambaye hajai kwenda kwa mganga?
Mimi sijawahi.
Mimi tu kama mimi tu mganga naishi naye nyumbani, nimempa chumba cha uani. We ni nani mpaka yani mimi mwenyewe tu manyonyo. Mganga naishi naye nyumbani, nimempa chumba cha uani. Wewe ni nani? Usiende kwa mganga. Wewe hujai kwenda kwa mganga?
Sijawahi.
Hapo ulipo wewe mwenyewe king'asi uliojichangamsha, hakuna sasa hivi wanaume ambao kama nyinyi ambao vijana ume vivulana vinapenda kwenda kwa waganga, vinajiosha dawa ili mradi tu wapate madanga.
Mimi sijawahi. Ah.
Wapate madanga wa kike. Maana sasa hivi wanaume ndio wanadanga. Wanawake sisi tunachapa kazi.
Sawa Mashi, sawa tumelisikia, lakini pia ulipewa onyo na Mafufu kwamba usije kumzungumzia kwenye press conference yako na umefuata hivyo, hujamzungumzia kabisa. Umemuogopa?
Jamani. Mbona mmeniuliza hilo swali kiapo? Sikia. Mimi hapa nimekuja kufanya kazi, sikuja kumuongelea huyo mtu. Yaani ifahamike kwamba huyo bwana mimi niko naye.
Ah, anakataa.
Natamba naye. Hawezi kuniacha.
Anakataa.
Atanikana sehemu yoyote, atafanya kila kitu, lakini mimi niko naye. Mimi siogopi kutandika, hawezi kunipiga mimi. Hawezi. Yaani kwanza akinisogelea tu katika mwili wangu, anakuwa kama na sense. Nini? Ina muda gani? Ni juzi, jana ni siku ya pili. Ni juzi. Alinifuata pale tulikuwa location na kina Shekinde. Alinifuata. Alikuja kuniletea chakula. Sijala, tunashoot na kina JB. Tuko kambini huko Kigamboni. Kaja na hata JB pia anaweza akalisema hili. Anajua kabisa kama mimi yule bwana niko naye na tena simu yani nimepeka kwenye gari niwaonyeshe. Yaani mimi jamaa nashindwana naye fresh. Naundusha. Anaundusha hapa kwangu mwanzo mwisho. Mimi ndo hadi mke wake katoka kwenye lele anang'ang'ania huku. Mimi ndo yani waga asubuhi nikiamka tu. Kwanza mimi sitaki kumuongelea, tunampa yani wa nini?
Unadhani kwa nini anakukataa mara kwa mara na anasema uko na yeye?
Nani? Hawezi kunikataa. Yaani sasa yeye ndo anajikataa kwa sababu yani yeye ndo watu wanamuona yeye ni chizi. Wewe sasa hivi unajikataa hauko na manyonyo. Baadaye unakuja kwenye haya manyonyo unalala. Hapa hapa haya manyonyo anakusili wewe ndo unalala. Alafu anavyokuwa yani anakuja tena kwa ananitumia ma message. Niambie unaniblock, unaniblockua. Alafu baadaye tena unajisahau, inapita siku tatu utamwona tena anakuja. Mimi sichezi na wewe bro. Bro, kila ukija kwangu ukiundusha mimi nachukua video. Yaani mimi nakutandika na video sababu uchelewe kuongea chochote cha ajabu. Na hii ligi haitoisha leo wala kesho. Kwa sababu ni kubwa. Alafu kuna watu ambao wanaonaga kama kiki. Kuna watu ambao wanaonaga kama nini? Kama kiki.
Kwa nini usiachane naye?
Nina mengi sana sitaki tu kuyaongea kuhusu huyo mtu.
Kwa nini usiachane naye? Kwa sababu tayari umeshasema ni mume wa mtu.
Nani? Sasa mimi na hivi unavyoona mimi kwa mtazamo wako mimi piskali kama mimi, msichana mzuri. Hem, niangalie.
Umri mdogo.
Niangalie ndugu mtangazaji. Navutia. Nawaka. Na mguu wa bia.
Umri mdogo.
Na macho ya nani ya samaki.
Umri mdogo.
Haya, atashindwa kunifuata. Yeye ndo ananiongelea, ananitaja, lazima hawezi kulala. Tapeli mkubwa akachukua dira za Yanga na Azam. Ha, nina mengi nimekwambia. Tapeli mkubwa. Yaani kipindi kitu tunagombana. Alichukua dira za Azam na Yanga na kina Haji Manara wote alichukua hela zao. Mradi tu mimi nionekane mtu mbaya. Nimekwambiaje siku nitakuja kuleka sawa, sio leo, ila siku nitakuja kulinyoosha. Kwa sababu ananitia mimi ubaya kwa watu. Naonekana mimi sifai, naonekana mimi chizi, naonekana na nitakuja kusema kila kitu hadi kuhusu hiyo mimba. Yeye ndo anahusika hadi kuhusu hiyo mimba.